Kozi ya kwanza ambayo ni muhimu sana iliyoshika dunia ni Information and Communication Technology, yani ICT kifupi chake. Kwa Kiswahili unaweza kusema teknolojia ya habari na mawasiliano. Kuna Hotel Management. Hotel Management ni kozi ambayo inahusika na mapishi, yani upishi wa kupika. Hotel and Marketing, isikilizisha we mwenyewe au kuweza kujiunga na chuo hiki, maana unasikiliza sauti hii ambayo inakuletea matangazo yaliyo safi.
Okay, karibuni sana, karibuni sana wana FABIDIGO TV katika siku hii ya Singida Big Day, siku ambayo imekuwa ni nzuri na siku tulivu ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano, ambapo leo tumetoka kushuhudia game nzuri kati ya Singida na As Vita iliyotoka Kongo. Imekuja hapa ili kuchukua mazoezi na kujiandaa na ligi kuu ya Kongo, pia Singida kujiandaa na ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara, lakini vile vile Singida wakiwa ni wenyeji. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment, nami ndo Fabidigo. Habari hii imekuja pale ambapo tumeona takwimu wa mpira ulivyochezwa kati ya Singida na As Vita. Mechi ilikuwa ni nzuri ambayo ilionekana kwamba sio mechi ya kirafiki, ilionekana kama ni mechi ya ushindani, yani kwamba kama ni mtoano, maana ulikuwa ni mpira wa kukamiana na mpira wa kupigana viatu. Wachezaji walicheza mpira kwa maamuzi ya kwamba wanajiamini na wanataka kukionesha kitu. As Vita wamecheza mpira dakika 3 wakafunga goli la kwanza, wakaja kusawazisha Singida dakika fulani, na pia wakashinda goli la pili kupitia kwa Mbundo, goli ambalo kipindi cha kwanza Singida wakawa wanaongoza magoli 2-1. Baadaye Singida na As Vita kuingia kipindi cha pili, mambo yakabadilika. Kila timu kafanya mabadiliko ya wachezaji kadha wa kadha, lakini pale ambapo mpira ulichezwa kwa kukamiana, kupokezana, kushambulia sana, Singida imecheza mpira huo na kuonesha kwamba wanajiandaa jinsi gani ya kucheza ligi kuu na kutetea au kuleta upinzani mzuri katika timu kongwe ya Simba na Yanga na Azam. Pia Singida kujiandaa na kombe la shirikisho ambalo ni kombe ambalo Yanga msimu huu wamefika katika hatua ya fainali. Sasa Singida wameonekana kwamba wako vizuri. Unajua game lilikuwa ni zuri, game limekuwa ni zuri kama watu wameangalia kwenye kingamuzi cha Azam, mambo yalikuwa ni msafi. Sisi tukiwa uwanjani tukishuhudia wachezaji walivyokuwa na kamiana na kumpaka huyu Onyango, Joshua Onyango kutolewa kipindi cha mwisho dakika 92 pale walipokanyagwa kwenye ugoko na mchezaji wa As Vita. Mpira ulikuwa ni mzuri. Tunasema kwamba ligi ya Tanzania ni ngumu kwa sababu As Vita ni timu kubwa huko Kongo na inashiriki klabu bingwa Afrika, lakini vile vile ni timu ambayo sasa hivi imepigwa tena na Singida Big Star 2-1 pale ambapo walipigwa na Namungo, kwamba inaonekana ligi yetu ni ngumu. Sio kwamba As Vita ni mbovu, ila kwamba timu za Tanzania zimekomaa na haziogopi kitu. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na mimi ndo Fabdi katika FABIDIGO TV.